Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu inaitaka serikali kuongeza makataa ya agizo la kuondoka kwa wakazi katika maeneo kadhaa yaliyoorodheshwa na serikali katika kaunti tano kaskazini mwa nchi.
Na kwenye taarifa, mwenyekiti wa tume hiyo Roseline Odede alisema wizara ya usalama wa taifa inapaswa kuchukua hatua za dharura kuepusha mzozo wa kibinadamu katika kaunti hizo.
Odede alisema muda uliotolewa kwa wakazi hao kuhama hautoshi kuhakikisha raia wote wameondoka.
Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Siku moja tu baada ya serikali kuongeza agizo la makataa ya kuondoka kwa watu katika maeneo husika, Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Kibinadamu sasa inasema muda huo hautoshi. Tume hiyo inasema mzozo wa kibinadamu unanukia katika maeneo hayo, kwani raia hawawezi kuondoka kabla ya kukamilika kwa makataa hayo.
Even some children are not, we are not aware whether they are alive, wherever they are, people are searching for their children.
Hakuna, sisi mnaama sasa yote sasa. Ajui mahali unaenda.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, tume hiyo inasema maeneo yaliyotajwa na kutambulishwa kama yaliyosheheni uhalifu ni makazi ya raia na watu wengi wataathiriwa na agizo hilo.
Take that operation seriously. We are fed up with losing lives, innocent lives.
Hali kadhalika, tume hiyo inasema kuwahamisha watu hao ambao wengi ni wafugaji kutazidisha athari za ukame na baa la njaa ambazo tayari zinawakumba. Tume hiyo inataka mashirika ya usalama iwahakikishie raia hao usalama wao.
Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu.
Kwa sababu jana hakuna mwenye alikuwa ameishi jana hapa. Naona hakuna mbuzi yeyote yenye iko hapa. Watu wametoka jana. Na hatujui mahali iko sahi. Hatujui hata kidogo.
Serikali pia imehimizwa kuweka maeneo na makazi ya usalama ambapo jamii hizo zinaweza kutafuta hifadhi kwa muda na ambapo zitapata huduma za kimsingi kama vile maji, chakula na usafi. Timothy Kipnusu, Darubini.